Ameniomba bwana, nenda kwa Rozi, nenda kaniombee msamaha, sijui kakukosea kitu gani, mnajua na wenyewe. Lakini wewe unatakiwa kumsamehe tu. Sasa ukiniambia hivyo unanichanganya. Sasa hapa nani atakayemsaidia mwenzie? Mbona mnanipa mitihani mapenzi yenu jamani, kama mimi kwangu imekuwa matatizo. Shemeji, hebu tulia kwanza. Mimi sasa hapa nifanyeje? Shemeji. Shemeji. Wewe. Jamani. Aya shemeji. Aya. Wewe. Shemeji. Sasa unakufaje wewe? Ulikuwa unanisubiria mimi unipe kesi au? Baada hapo mtu akija na kadi umeua mimi. Ah, wapi wewe? Msala.
Nilimwagiza rafiki yangu Chumvi Nyingi ili aweze kuja kuzungumza na wewe. Kwa hiyo nimeshangaa sana wewe ulipokaja kupiga hodi hapo na unasema kwamba una mazungumzo na mimi.
Ndiyo. Nimeumia sana na inaniumiza mno baada ya kuona wewe unanichukulia vibaya. Nafahamu kila kitu.
Yesu na Maria mwana wa Nazareti.
Usiku unanong'ona, kivuli kinatembea.
Usishtuke mnafiki mkubwa wewe. Nafahamu kila kitu kilichokuwa kinaendelea kati ya wewe na huyu.
Rozi, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana na siko radhi hata siku moja niweze nikakupoteza. Kwa hiyo rai yangu kwako, nahitaji unikubalie uweze kuwa na mimi. Nakupenda sana Rozi.
Shunda, tafadhali, hapana. Siwezi kufanya hicho kitu kamwe, kwa sababu unajua fika mimi tayari nina mahusiano. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mtu tayari.
Rozi, natambua hilo ya kuwa wewe ni mtu wa mtu. Chuma ulio na kutu, cha mtu ulio na mtu. Eh? Laiti ningekuwa sikupendi kutoka katika uvungu wa moyo wangu, nisingekuwa na nasaha tena ya mimi kuweza kujielezea sana juu yako. Na kuhitaji mithili ya maji katika mwili wa binadamu, bila wewe siwezi. Sio, unanielewa eh?
Aisee, hapana.
Hebu nisikilize basi eh? Come on.
Shunda, hapana. Hapana, mimi naomba tu niende.
Rozi, usinifanyie hivyo. Usiutese moyo, usinipe simanzi.
Tafadhali, sitaweza.
Ha. Bado kwa kweli ni mapema sana kukata tamaa juu yako. Na kuhitaji na nitakuwa na wewe.
Chigoti ndugu yangu, hivi una uhakika kabisa na hayo maneno unayokazungumza?
Ndugu yangu Kamevunda, mimi na uhakika nachokwambia. Mimi sijakuletea taarifa ambayo sina uhakika nazo. Umeona? Nilivyomuona amesimama na mwanamke wako, nikasema sio kweli. Hizi taarifa lazima nimfikishie mwanangu Kamevunda. Kwa hiyo ninachokwambia ni uhakika 100% kabisa.
Mimi nashukuru mwanangu kwa taarifa, Na ninashukuru sana kwa kuniletea hii habari kwa sababu mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Mimi siamini Rose kabisa, na yeye moyo wake mdogo kweli anafanya vitu kama hivyo kweli? Anaonyesha udhaifu. Yaani hao wengine mwanangu sisi sijui anatuchukuliaje. Mimi Rose nimempenda. Mimi Rose nimemuelewa. Kwa anapotoka tu mshikaji huko mtu aeleweke, sijui ana rangi ya Upemba, sijui ya Udubai, hapo anakuja ananiingilia mimi kunianga zangu. Yaani mwanangu huyu alichokakifanya, yaani sawa sawa mimi ninakula, alafu anakuja kuninyang'anya chakula mdomoni au tonge mdomoni. Mimi ni pain sana.
Hata mimi kimeniuma sana. Kwa sababu najua kabisa Rose wewe unatoka naye. Iweje vipi? Au yule jamaa sijui anajichukuliaje yule jamaa? Au ile rangi ndio inayomdanganya nini?
Yaani yule mshikaji kwa sababu anajivunia ile rangi aliyenkawa nayo. Kwa sababu hawezi kuniingilia mimi kwenye hisia zangu. Zile ni hisia zangu mimi, ule ni utamu wangu mimi nilio nikauchagua. Yeye anajiona kwa sababu si sombe sombe karangi kale, ila mimi nitadili naye. Mimi nitadili naye na wewe.
Sema fresh mwanangu, mimi nakubali sana, ndio maana nikakuletea hizi taarifa nikasema sio kweli. Haina noma lakini.
Yaani yule mshikaji mimi nitakalawela vijiti yule. Yaani nikukutana naye namuingiza vijiti hata mdomoni. Kwa sababu mimi hawezi kuniingilia kwenye anga zangu. Haya maswala ya kina mzee wa mbali yameenda mbali. Kwa hiyo wewe mwanangu, wewe ndio unajikuta utumani bei, Osumani, si ndio? Mpaka unatoka unakwenda kukalawila mademu wa watu. Wewe hujui kama mimi Rose nina mahusiano naye, au hujapata taarifa mtaani hapa kwamba Rose mimi ndiye ninayekamiliki mpaka wewe uende kunitongoza Rose? Kipi unachokitafuta ndugu yangu?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Mimi najua kwamba wewe unapitia maumivu hapo ulipo. Lakini mimi sina budi ya maumivu ya kufike. Yanakufika kwa sababu Rose mimi nampenda. Rose, she's just like an angel to me. Sawa sawa, nampenda sana. Kwa hiyo kwangu ni kama malaika. Kusema niachane naye au nisiwe naye kwa sababu yako? Hapana, kwa sababu nitautesa moyo.
Ah, wewe jifanye tu mtu wa malavidavi. Si unajikuta wewe ndio Imedi PhD. Sasa nikueleze kitu mwanangu usichoka kielewa. Unielewa? Hizi sura zingine mzionege tu mjini hapa zinazulula zulula. Mimi Dar es Salaam hapa sio nyumbani. Mimi nimetokea Songea Tunduru kusini huko. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninaweza nikakukalawila wewe hata makofi, alafu mimi nikapita huko, nikaenda zangu, wewe utanionea wapi? Sasa mimi ninakwambiaje? Tutakosa wote.
Sasa nasemaje? Wewe yule si unampenda? Lakini na pia mimi ndiye ninayempenda kuliko wewe unapompenda.
Rose mtu wangu mimi. Na wewe unasema mtu wako. Sasa nakuhakikishia tutakosa wote.
Eh?
Fyoko.
Amini ninachokwambia Rose. Alinistusha sana. Na nikasema hapana, kwa hili swala lazima niweze kukufikishia. Kwa sababu siwezi jua anafikiria nini kichwani kwake na kwa nini aongee kama vile.
Nikutoe hofu Shunda. Hayo yote anayoyakusudia mimi nayafahamu. Na kitu ambacho anataka kukifanya kamwe abadan hakiwezi kunipata.
Kama hivyo ndivyo basi sawa, maana nilipata wahaka wa moyo kidogo. Si unajua wewe ndio kipenzi changu eh. Sasa leo hii nikikukosa mimi nitakuwa na furaha gani? Au nitaishi vipi mimi bila wewe?
Usijali, niamini mimi, hakiwezi kutokea chochote kibaya juu yangu. Wewe endelea tu kunipenda.
Usiku
Aya.
Rose yuko ndani kwangu. Nenda kamning'inye, nenda kamuue, sawa? Na usiogope. Wewe utajua mwenyewe njia ya kumnyonga, au kama unahitaji kisu, kwenye beseni langu la vyombo kuna kisu pale mfano wa pape la kukatia nyanya. Hilo hilo linaua lile. Mpigie kifua pachu pachu. Sawa. Haya, let's go.
Nadhani hamufahamu upande wangu wa pili.
Baridi ya moyo.
Na kunakoelekea mtanifahamu vizuri mimi ni nani.
Sio wamemchokoza Bea. Wamemchokoza Mariamu Kilonga, mke halali wa Saidi Ngemba. Wameshamchokoza tayari. Unajua huyo mimi nimemwona kule nyumbani kwake amekufa huyu. Anatoka damu mdomoni. Naona mauzauza fulani.
Usiku unanong'ona, kivuli kinatembea. Rose, Rose, why do you still follow us? Rose, Rose, baridi ya moyo, kimya cha roho, macho ya usiku.
Karibu.
Ndio wewe wa kuita Kamevunda?
Ya, mimi ndo Kamevunda.
Kwa majina yangu kamili naitwa Gede Selaga. Natokea huko na Njilinji. Lengo na zumuni la kutafuta Kamevunda, nina shida ya kuonana na dada yangu anaitwa Rozi. Inavyosemekana Rozi unaishi naye wewe kama mpenzi wako. Huko kwetu mkoani Rozi alifariki miaka mingi sana iliyopita. Hivi ninavyokuambia, juzi kati, wiki moja tu iliyopita, inaonekana kaburi la Rozi limefukuliwa.
Usiku unanong'ona, kivuli kinatembea.
Na tulizopata chini chini tunasikia kwamba Rozi anaishi Dar es Salaam. Ndo mguu huu unapoona nimetoka mkoani, nimekuja kuonana na wewe Kamevunda ambaye inasemekana ni mke wako.
Yaani hapo unanichanganya unapo nikasema kwamba wewe umetoka sijui mkoani unamuulizia Rozi, mara Rozi sijui amefariki, alipotea. Mimi ninashindwa kuelewa. Ni kweli mimi ndo Kamevunda. Na huyo Rozi mimi namfahamu. Sawa? Na hapa uwaga anakuja kwa sababu yeye amepanga kwake na mimi hapa nimepanga mwenyewe. Mimi ndiye ninakalipa kodi hapa. Sasa sijajua labda wewe ndio huyo Rozi unayekazungumzia au kuna Rozi mwingine badala ya huyo. Msaada wangu mimi labda nikupeleke yeye alipo mkawepo.
Utakuwa umefanya kitu cha msingi sana. Yaani katika msaada ambao utakuwa umenirahisishia, utakuwa umenirahisishia sana kazi. Nisaidie Kamevunda.
Sawa. Na mimi mwenyewe umenichanganya ulipokaniambia sijui mahali amekufa sana, inaonekana kama maswali kama ya mazombe mapiti datu. Dakika moja twende.
Usiku unanong'ona, kivuli kinatembea. Rose, Rose, why do you still follow us? Rose, Rose, baridi ya moyo, kimya cha roho, macho ya usiku yanalia.
Subhanahu wa ta'ala. Ai. Alhamdulillah. Ai. Leo nimezidiwa sana leo. Leo nimekuwa hivi. Nakulaga vya uchungu na kwaga hivi. Sasa ali mtu anaweza akakufanya kitu wewe. Vijana mambo ya ovyo sasa hivi. Ila ngoja nijikaze. Mimi nashindwa kufika nyumbani mimi. Mwanaume kidume inuka. Pambana, fika nyumbani. Aya juu. Juu, inuka juu. Inuka kidume anateleza. Inuka kidume anaonyesha mapambano. Nyumbani huku nakumbuka ndio.
Usiku unanong'ona, kivuli kinatembea.
Karibuni. Subiri kwanza.